Yes, sir. Are you good? Are you good, everybody? This is JR TV. Mimi naitwa Mjuja Alemo Msela Smart. Today I have my brother. Beautiful time kukutana na moja kati ya madaktari wa muziki, madaktari wa midundo, anaitwa Dr. Lucky. Are you good, bro?
Yes, I'm good bro. How's you?
Ah, okay. Mimi nataka kujua kwanza wewe ni daktari wa nini? Kwa nini umeitwa Dr. Lucky?
Yaani mimi natibu vitu vingi. Unajua daktari sio lazima achome sindano. Lakini ukija na sauti yako ikiwa mbaya tukiitengeneza, tunaitengeneza, tunakupa ushauri, je, ufanye nini sauti yako ikae vizuri, ufanye nini ili uimbe vizuri. Ndio vitu tunavyovifanya. Lakini hatuchomi sindano.
Okay, niambie industry ya Chuga hapa, how mziki unaendaje, kazi zinasemaje, wasanii vipi? I just wanna know industry ya mziki kwako wewe hapa Chuga iko vipi?
Ya kwanza kwa mziki wa Arusha, mziki wa Arusha ni complicated kidogo kwa sababu watu wa Arusha wana aina fulani ya mziki ambao wanautaka. Na mimi nawaambiaga siku zote wanaokuja studio kwangu kwamba ukitaka tufanye mziki, hakikisha tunafanya kitu cha biashara. Tusikifanye kitu ambacho cha kwenda kupiga geto na masela zako au wauni mtaani wa kusifia kwamba unafanya kazi nzuri. Lakini mwisho wa siku unajikuta unapoteza muda na unatumia gharama nyingi, alafu hamna unachokipata, kwa sababu kuna miziki huwezi kwenda kuperform mbele za watu. Jamii haiwezi kukuelewa ukakaa na watu wenye heshima zao, umevaa suti, sawa ni mziki mzuri, lakini sio hivyo unavyotafsiri wewe.
Niambie ukiwa unafanya mziki wewe hapo na msanii unaanza vipi? Budget ya mziki iko vipi?
Ya kwangu mimi sina budget kubwa sana. Kwa sababu mimi single kama single nafanya 200,000 mpaka 150,000. Lakini mwaka jana nilizindua project yangu moja inaitwa LPMC, Lucky Production Membership Card. Lengo ni kukuza vile kuna wale wasanii wako mtaani walishaambiwa kurekodi ni hela nyingi na wana vipawa lakini kuimba imekuwa changamoto. Sasa mimi nikawaza wengi nakutana nao, bro tusaidie, bro tunafanya, bro tutafanyaje tuweze kufika. Kwa hiyo unaona wanalia wengi. Kwa hiyo nikasema mwisho wa siku ili nisiwe na upendeleo, nikawatengenezea mfumo mrahisi wa kila msanii ambaye ataweza kufanya kazi na Lucky Production na atafanyiwa kazi yake kwa viwango. Kwamba unalipa 100,000 kwa mwaka mzima, alafu unakuwa unarekodi kwa shilingi 30,000 tu.
Ah, kwa hiyo unakuwa unalipa ile studio session tu peke yake.
Yaani unakuwa unalipia studio session basi.
Na wasanii wamekuja wa kutosha.
Ya sasa hivi tuna wadau wengi wako wameshachukua kadi, tunamshukuru Mungu.
Okay, nataka kujua sasa wewe una lebo ya mziki, una manage wasanii au wewe ni producer tu unazalisha, una compose basi au miliki wasanii?
Ya before nilikuwa na label inaitwa Lucky Star. Nilikuwa na wasanii walikuwepo akina Lifa, kuna msanii anaitwa Bezaneli, kuna msanii anaitwa Royo, kuna mwingine anaitwa Rian. Wasanii nilikuwa nao wengi wanafanya, lakini ngaja kuona mwisho wa siku hakuna kitu kibaya kama unatumia nguvu kubwa alafu msanii anaweka effort kidogo. Wewe unampambania msanii kuliko anavyojipambania. Kwa sababu mfano kama mimi sasa hivi na support wale washikaji, sio kwamba mimi na hela sana kuliko wao. Isipokuwa ni namna katika moja na mbili ni jinsi gani tunaweza kufanya ili kufika mahali fulani. Sasa unakuta unatumia hela, unagharamika kutumia hela nyingi, alafu msanii anaona kama vile kuna namna unanufaika au kuna namna unamuibia. Sasa mwisho wa siku nikaja kuona nilitengeneza mikataba, kuna wengine niliwaambia wasaini mikataba wakagoma. Unaambia msanii asaini mkataba wa miaka 5, anakuambia labda miaka 2. Sasa miaka 2 tutafanya nini?
Nataka kuelewa sasa kwenye mikataba huo unaitaga wanasheria au inakuwa?
Yeah, actually tuna wanasheria wa studio wa kampuni na lazima kila kitu, unajua issue ya mkataba ikishakuwa mkataba lazima ikae kisheria sasa. Na hata kusaini yenyewe lazima tusaini kisheria kwa sababu ile ni issue ya maisha. Unaweza ukashangaa tukasaini mkataba leo, kesho asubuhi ukapiga ngoma ikaenda. Ikawa mwisho wa siku ni hasara, producer unaanza kulalamika mbona haikuwa, mbona haikuwa. Lakini sasa mwisho wa siku unakuja kupiga hesabu, msanii anashindwa kuelewa, unamchukua akiwa kwenye mazingira magumu, unampambania, unamtafutia jina atili, hata kama asipo hit akae kwenye mwanga fulani. Anaanza kufanya show moja mbili tatu. Changamoto ya wasanii wengi unakuta anataka akisha saini mkataba aanze kufanya show za kulipwa, YouTube ianze kumuingizia hela, wakati kulipwa wenyewe YouTube ni process, sio issue ya mwaka. Hata unaweza ukapambana miaka mingapi na unampa msanii mkataba wa miaka 5, ukijua hii miaka 5, ndani ya hii miaka 5 at least anaweza akawa tayari anajulikana, sio akawa amehit at least. Sasa wasanii wengi wakishapambaniwa, wakishaanza kujulikana, wanahisi wanaonewa.
Okay, umenitajia mdada ambaye mimi namfahamu hapo anaitwa Lifa. Nataka kuelewa kutoka kwako. Mimi nafanya kazi yangu vizuri sana. Kuna skendo nimezisikia kwamba unaishi kwa Lifa pale, afu nasikiaga vipi? Wewe na Lifa vipi? Eti ni kweli watu wanasema eti mna relationship? That true. Kwanza unamfahamu Lifa kivipi yani?
Yaani kwanza umesema kwamba mimi naishi kwa Lifa. Sidhani kama inaweza ikawa ni kweli kwa sababu labda Lifa haishi kwangu.
Labda yeye aje aishi kwangu, ila mimi siwezi kwenda kuishi kwake.
Una ndoa?
Ya, mimi nina mke na watoto wawili.
Na watoto. Kwa hiyo ni skendo tu, sio ukweli wote.
Hizo ziko tu. Alafu pia sasa unajua Lifa ni msanii wangu, isipokuwa tu labda vile watu walikuwa wanaona tunaenda kwenye interview tunafanya, ile ni biashara. Na kama ni biashara mimi napambania bidhaa yangu iniletee faida mimi. Lakini kusema eti kwamba mimi natoka na Lifa, hapana bro.
Okay, sasa hapa Chuga kuna kitu kimoja ambacho sikipendi mimi cause inavunja sana mziki, unazidi kushuka. Mabifu kwa wasanii wa Chuga, maproducer, wasanii, studio na studio hii na studio hii hazielewani. Kwako wewe kwenye upande wa mabifu kwa wasanii hapa Arusha unalizungumziaje? Ushakutana na hiyo changamoto?
Ya, changamoto hiyo iko kwa sababu kuna msanii anakuja anakuambia mimi nimetokea studio fulani bana, producer fulani, ni moja. Mimi naambiaga ishia hapo hapo, kwa sababu leo hii ukitoka kwangu tena ili uende kule lazima uende ukaseme Lucky anazingua. Kwamba ili kuepusha sasa hiyo, yani unakuta tunakaa msanii umekuja kwangu kufanya kazi, mbona mimi nimefanya kazi na wasanii wa studio nyingi. Nimefanya kazi Noisemaker pale, wasanii wengi wa Noisemaker wanakuja napiga beat, vocals zinaenda kufanywa Noisemaker. Machalo Watundu ngoma zao karibia ngapi nilizofanya, unakuta nafanya beat, wanaenda kufanya Noisemaker. Hata Fido mwenyewe alikuja hapa na ngoma machali wengine wakafanya. Ni hivyo muziki unaishi, lakini mimi ninahisi hizi bifu zinazoendelea huko town, sioni kama wanaofanya bifu wanakuwa na uelewa ni kwamba au wanaelewa wanachokifanya, kwa sababu tufanye bifu tunashindania kazi. Una kazi gani ya kunitishia mimi? Lakini mimi siwezi kuwekeana studio beef, sijui kuwekea studio fulani beef, wakati mimi najijua mimi, yani mimi na uhakika mimi nagusa.
Kuliko hivyo unaniambia hapa kwenye studio zote Arusha hakuna studio inayokuta kugusa minanda.
Yani mimi napiga kinyama. Yani wao wenyewe hawaniambii kitu. Yani ni kwamba wewe keni pale, keni bato, kileto kinanda, ileto mashine, tu program live tupe dakika 10 10. Mimi naacha tano zipite, mimi nafanya na zile tano za mwisho.
Okay, umesema kwamba hapa Chuga hakuna producer ambaye studio ambayo kali. Kuna jamaa yuko pale Grandmaster anaitwa Cass on the Beat, ameshinda tunzo ya kwenye tamasha la Fiesta. Unazungumziaje yule jamaa hataweza kukusumbua kidogo kwenye mabiti?
Unajua kuna tofauti ya connection na kuwa mkali. Wengi wana connection ila sio wakali. Yaani wengi wana connection, anajuana na mtu fulani kapita 1 2 3. Mbona mi bro, mimi nimefanya kazi nyingi. Mimi nilichaguliwa tuzo za Maranatha Award za Kenya, zinapiga karibia nchi 21 za Afrika. Lakini haukuwahi niona kabisa kwamba nimeenda kwenye interview, sio kusema mimi sio nikawaje, na nilifika mpaka top 3. Isipokuwa tu ni vile sikutokea na tuzo ikaenda kwa mtu mwingine.
Lucky unafanya sana miziki secular pamoja na gospel.
Yeah.
Watu wanasema na kaswida, watu wanasema huwezi changanya vitu viwili. Yaani wanasemaga ukiwa vuguvugu kwa vuguvugu, ukiwa moto. Unawezaje kumanage secular pamoja na gospel?
Kwanza unajua mimi najua, mimi ndio maana naitwa daktari. Yaani unajua ukishaitwa daktari na maana level ni nyingine. Alafu mimi huwezi nikuta nikapiga beat ya Bongo Flava ikawa na ladha ya gospel. Au nikakupigia kaswida ikawa na ladha ya Bongo Flava. Kwa hiyo unakuta ni mimi ni yani sio nikwambie, yani kwamba hivyo vitu vipo tu, yani sisi vina flow tu kichwani, yani tukikaa tunapiga, yani wewe utakavyokuja tunapiga, hata ukija Kihindi tunagoleta Bombay.
Aku dadadeki. Lakini nataka kujua kwako sasa, tunamalizia interview leo, tupo na Dr. Lucky, daktari wa midundo.
Yeah.
Lakini nataka kujua kutoka kwako kwanza. Jordan hii hapa shilingi ngapi?
150.
Kudadadeki. Ulinunua wapi?
Nilinunua mimi, nina duka langu ambalo nanunuaga viatu vyote, nanunuaga sehemu moja. Na uwezi nikuta navaa brand nyingine, ni Jordan tu.
Kwa nini Jordan?
Na sina kiatu cha bei kingine cha chini ya 150,000. Napenda Jordan, ni kiatu ambacho napenda. Nisipovaa Jordan nitavaa LeBron James.
Kudadadeki, unacheza basket?
Hapana, sichezi basket isipokuwa naipenda, naifuatilia. Mdogo wangu mimi anacheza.
Wewe ni composer hapa A Town City.
Yeah.
Composer mbaya sana. Tunzo za TMA Awards zimetoka hapa soon. Wewe tunzo, najua umesikia maneno mengi sana kuhusu tunzo.
Yeah, nimesikia. Na hata tuzo kabla sijatoka mimi nilichaguliwa kwenda kushiriki kikao cha wasanii juu ya tuzo za Tanzania. Nilikuwa producer mwenyewe kutoka kaskazini. Jina langu lilikuwa namba 65.
Peke yako. Yaani kwa hiyo ndo ulikuwa pale kwenye ile cabinet.
Kisha ya. Na
Ilikuwaje? Ulipita vipi? Ilikuwa vipi mpaka ukaweza kupata hiyo nafasi?
mimi nilitumia tu message kwamba hongera Lucky, umechaguliwa kushiriki kwenye kikao cha BASATA kitafanyikia Mlimani City. Sikuweza kwenda, nikamtuma msanii mmoja anaitwa KR Kid wa Arahudi, rafiki yake na Waka. Alikuwa Dar es Salaam, akaenda akaniwakilisha.
Kwa mzee wangu kwenye matunzo, hata huyu dada yetu huyu kushinda huyu Diparato. Kuna namna ilichezeka pale nini?
Mimi sijajua sana, mimi nilishakwambia tu kuna tofauti ya connection na uwezo.
Sasa mtandaoni watu wanakupataje ukitaka kufanya kazi na wewe? Kwa sababu tumejaribu tunaona yaani vipi watu wanakupataje mtandaoni?
Mtandaoni unanipata ukiingia pale Instagram unaandika Luck Record. Ukija pale utakuta nani account ya studio. Ukini DM pale nitakuta message tu. Utakuta na namba zangu pale na linki zangu za YouTube. Kwa hiyo yani huko ma Facebook huko ukicheki pia Lucky Production unapata, ukicheki Twitter pia Lucky Production unapata. Kwa hiyo yani ni kampuni, sio tunajanja janja.
Anaitwa Dr. Lucky, mimi naitwa Mjuja Alemo and this is your number one online media inaitwa JR TV. Tunapatikana Facebook, tunapatikana Instagram, tunapatikana Twitter as JR TV Tanzania. YouTube andika JR Online TV. Your boy, my boy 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 Chuma behind the camera. Tukutane tena huko mjini mzee wangu. Kodi ni ile ile, daktari wa midundo.